We, huyu Loise anajua kwenye document ziko, na Loise ako kwa mission ya kumaliza Mbaba Kafue. Hiyo ndio ile mission huyu msichana ako nayo saa hii, na amekuja hapa kwa ofisi ya Senior Dave kwanza kuthibitisha na kutaka kujua ni nini kinaendelea, na atake kujua kwamba ama amejulikana kama ni yako na document. Na saa hii ile mission yenye ako nayo, ako na mission ya kumaliza Baba Kafue. Na Baba Kafue anafaa akuwe makini sana, hata huko kwenye anaenda kulala huko nje, huko kukaa peke yake, atatumaniwa watu wenye watamchukua waende wamtende kitendo, sababu huyu msichana already anataka kuhoni ile nyumba. Huyu msichana hata labda hajauza hii nyumba, ile kitu amefanya, ametafuta watu wenye anajua wakuja wakae kwa ile nyumba, ama auze ile nyumba achukue hiyo pesa aende akakae mbali sana. Lakini ile mission huyu msichana ako nayo saa hii ni ya kumaliza Baba Kafue. Na huyu msichana anaweza letea Andy Senior Dave kesi ingine mbaya sana, sababu akiangalia aone kuwa Senior Dave ndiye ameshikilia huyu mzee na ndiye anafuatilia hii kesi ya mzee, anaweza tena tafuta magaidi wa kwanza wa kukuja kukidnap Senior Dave, ndio wakikuja kufanyia Baba Kafue kitu, Senior Dave atakuwa in the picture. Watakuwa kwanza wamemchukua wamfiche, then wafanyie Baba Kafue chenye wanafanya, warudi sasa watoe Senior Dave. So hapa naona huyu mzee na huyu msichana pia anakuja kurisk maisha ya Senior Dave. So Senior Dave hapa unafaa ujiadhari sana. Senior Dave hapa unafaa ujiadhari sana. Na huyu tena si msichana wa kuacha kwa hiyo meza yako ati hapo anakagua laptop yako na iko on. Huyu ujue huyu ni msichana anajua kila kitu. So huyu msichana anaweza fanya kitu hapo uache ukiuliza ni nini kiliendelea. Huyu ni msichana gaidi. Huyu msichana ameulizwa swali mzuri sana. Akaulizwa wale watu ambao ulioniletea wa kufanya nyumba renovation walikuwa akina nani na kulienda aji tena wakakuwa nyumba ni yao. Hajajibu hilo swali. Huyu msichana sahii ameanza kuambia Baba Kafue ako na wasichana wengi sana, so wafuatilie wale wasichana, atake kujua kama ni wao wako na document. Huyu msichana anajua vizuri sana hizo document ziko wapi, na hapo mahali anasema alienda nyumbani, hapo ndipo alichukulia hizo document na kwanza akaenda kupanga hizi plani zote. Sasa amekuja ndio aweze kuangalia kujua kama kunaeleweka vizuri kabisa. Na hii ni kesi inafaa ikuwe imeripotiwa tayari, sababu sasa hapa maisha ya huyu mzee iko hatarini. Hata kama huyu mzee alifukuza bibi yake, maisha yake iko hatarini. Na wakati maisha yake iko hatarini, huyu mzee akifanyiwa kitu ama akiuawa na huyu msichana, sababu huyu msichana ni lazima ako na kundi la watu wenye watakuja kueliminate huyu mzee. Huyu mzee sahii akichukuliwa aende afanyiwe kitu ama auawe, wenye kukuja sasa kumfuatilia kutatokelezea watu wengine wenye watakuja sasa kusumbua Senior Dave, wanataka mzee. So Senior Dave ukuwe makini hapa on two sides. Either huyu mzee akuje kukidnapiwa aende akatupwe ama auawe, ukuje kuulizwa, ama wewe kwanza Senior Dave, sababu ni wewe umeanza kufuatilia hii kesi, ukute wewe kwanza ndio utapotea kwanza, na tunakemea hiyo pepo. Kumbuka huyu msichana alikuambia acha vile wale walikukidnap na ukarudi, saa ile kitendo atakutendea ukipotea hautapatikana. Listen to those point. Point kama hiyo ndio unafaa uweke kwa makini sana, sababu hii ni gaidi una deal naye. Huyu mwanamke ni gaidi mbaya. Na ni labda Baba Kafue atuambie, sababu Baba Kafue anamuuliza title yake iko wapi. Na nikarudi nikakumbuka the first time wakati Senior Dave alikuwa kwa nyumba, Baba Kafue alisema hapo, akasema atapea huyu msichana document, atampea the title deed, na akamuuliza vizuri sana, ile title deed ingine uko nayo? Please can you go back to those videos? So huyu msichana ndiye ako na hizo title deed zote na anajua. Huyu msichana kukuja kwa ofisi amesema hii bag Hii bag ndio inakuanga na vitu za Baba Kafue, na Baba Kafue aiachangi. Imefika anji tena kwa ofisi. So huyu dem anajua, alikuwa anajua hizo document zilikuwa zimewekwa wapi. And guys, remember Baba Kafue akiitishwa hizo document na Mama Kafue akakataa. Ona anajichimbia kaburi mwenyewe. Ona nyumba imepeanwa. Ona ile kierere huyu msichana ako nayo. Huyu msichana anafaa afungwe kwanza. Huyu msichana hata hakuwa anafaa atoke hapo, afungwe na simu yake ichukuliwe ifanyiwe sanitization. Sababu huyu msichana ile mission yako nayo hapa ni kali sana. Huyu msichana ile mission amekuja nayo hapa kwa Senior Dave ni mission kali sana. Alikuwa amekuja kwanza kuchukua line zenu aweze kuwajua vizuri. Na huyu msichana atakuja kuwabebesha kitu ingine, mtashindwa mlikuwa mnashikilia hii kesi ya nini. So first mnafaa mripoti hii kesi. Hii kesi iripotiwe kwanza. And Senior Dave, msiende kwa ile nyumba bila DCI, bila askari yoyote. Usikuje ukasema ati wewe unajua Senior Dave unajichukuanga tu ukiwa na karenji zako unasema twende. Msiende kwa hiyo nyumba bila serikali. Msiende kwa hiyo nyumba bila security. Sababu amjui huyu mzee amengojewa kufanywa nini. Mimi naona vizuri sana ile plan yenye iko hapa ni kueliminate huyu mzee, ni kueliminate huyu mzee na kufanya juu chini hii kesi iache kufuatiliwa. So kindly Senior Dave, kuwa makini sana. Senior Dave, kuwa makini sana, na hadi huyu mzee akuwe makini sana, sababu huyu msichana ni lazima akuwe ako na kundi la watu. Acha hivyo vyenye anasema ati yeye alimuacha akaacha hadi nguo zake akaenda kwao. Alienda kwao kufanya nini? Na mbona tu venye alienda ndio watu waliingia kwa nyumba? Na kwa nini alileta watu kwa nyumba ifanyiwe renovation na the same same people wakakatalia kwa nyumba? Hawa watu ndio wako na document, na hizo document zilizokimbishanwa nazo saa hizi, hizo document zitachejiwa majina, na venye huyu msichana amesema ama alimuwekea mchele, those are the ones zenye watu wanafaa kufuatilia na kusikiza kwa makini sana. Baba Kafue, usikuja ukakua ulisign hizo document kuwa umepeana nyumba bila kujua. Usikuwe kuna kitu ulipuliziwa ukasaini ile document kuwa umepeana nyumba kwa huyu msichana bila kujielewa. So kwanza kaa chini ujielewe vizuri, ujijue ni nini unataka na ni nini ulifanya na ni nini mliambiana na huyu msichana, tafadhali. Sababu sasa hii kesi mahali inaendelea haitakuwa kesi rahisi. Hii itakuwa kesi yenye imebebana, itakuwa kesi yenye iko na umbaya mwingi sana, itakuwa kesi yenye itaelekeza wengine kupotea. So kuweni makini, Senior Dave, kuweni makini, kuweni makini na huyu msichana. Huyu msichana ni gaidi mwenye anasema alipeana dog style, akapeana sijui nini. Baba Kafue akashindwa kukula mali. Kuweni makini sana. Anyway guys, mimi nawapenda sana tena zaidi. Sina mengi ya kusema isipokuwa tu kuonya Senior Dave akuwe makini sana. Nawapenda sana. Continue subscribing, continue viewing, continue sharing and please like my videos. Nawaomba tu sana, I'm humble. So please like, share and comment. Bye, let us meet to the next video. I love you guys.